Ni tracks 27 ambazo zinapatikana kwenye album ya rapper Kanye West iliyotoka mwezi Agosti tarehe 29 mwaka 2021. Huku kazi ambayo ilikuwa ikitegemewa huenda Soulja Boy angehusu ni single ya Remote Control, na mara baada ya album hii kutoka, verse za rapper huyu hazikupatikana, yani Kanye West alizifuta. Kitendo hiki kilipelekea rapper Soulja Boy kumind sana kutokana na muda ambao aliweka kuweza kutayarisha verse zake na kisha kuzingiza, na alimtukana sana rapper Kanye West. Na ikuishia hapo, kuna kipindi kilifika akaamua kuvujisha ile verse ambayo alihusu kupitia single inaitwa Remote Control ambayo inapatikana kwenye album hii ya Kanye West Donda Album. Hii ilionyesha wazi kabisa Soulja Boy amechukizwa na hiki kitendo, lakini pia hakuwa yeye tu, hata Chris Brown kwenye moja ya single ambayo inapatikana kupitia album hii ya Donda ilitoka na verse pamoja na chorus za msanii huyo kufutwa. Na mara ya mwisho rapper Kanye West alipofanyiwa mahojiano na Drink Champs Podcast ile ambayo pia inapatikana kupitia Revolt TV, aliulizwa kuhusiana na rapper Soulja Boy, akamtaja kama influential rapper kwenye top 5 ya rappers ambao wana nguvu, yani wana ushawishi kwenye game. Soulja Boy pia yupo. Na alipoulizwa kuhusiana na ni kwa nini aliamua kufuta verse za rapper huyo kupitia Remote Control single, akasema kwamba aliamua kuzifuta verse za rapper huyo kutokana kwamba hazikumvutia, yani hazikumpendezea kupitia track hiyo. Mara baada ya interview hii kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, Soulja Boy ikamfika na pia kama kureact kupitia Instagram akimind tena Kanye West na kusema kwamba ni kwa nini rapper Kanye West akumwambia face to face Soulja Boy kwamba hajafurahishwa na verse ambazo amezingiza kupitia single hiyo ya Remote Control, lakini amekuja kusema hayo hadharani. So hiki ni kitendo ambacho Soulja Boy hakikumpendeza tena. Sasa siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Kanye West aliamua kuvujisha conversations ambazo alikuwa akizifanya pamoja na Soulja Boy, na hizi ni conversation ambazo zimemuonesha Kanye West akimwomba msamaha rapper Soulja Boy kwa kitendo cha kutokuzitumia verse zake, lakini pia kutokutoa taarifa mapema. Kwenye hii screenshot ambayo Ye alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram, hapa inamuonesha akijitambulisha, yo it's Ye, nakupenda sana kaka, nilitakiwa nikupe taarifa kwamba nisingezitumia verse zako. Na hapa Soulja Boy anakuja kumjibu kwamba anakupenda pia kaka, hiki ndicho kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kutokea kwako, akimaanisha kwamba kumwomba msamaha kama hivi. Soulja Boy pia kuishia hapo, kupitia Twitter akaenda kuandika kwamba mimi ndiye rapper wa kwanza kuombwa radhi na Kanye West. So kwa sasa Kanye West na Soulja Boy wameweza kusquash beef lao na kila kitu kipo sawa, na hii ni kwa mara ya pili kwa Kanye West kuona akitaka kuweka mambo sawa na rappers ambao anaonekana kutokuwa nao sawa, kwani ni siku mbili tu zimepita kupitia kwenye ukurasa huu wa Instagram ambao kwa sasa ana followers milioni 9. Alijirekodi kipande cha video akimwomba msamaha rapper Drake na kumtaka waungane kwa pamoja kwa Los Angeles kufanya tamasha la pamoja kwa ajili ya kumtoa mhalifu ambaye amefungwa kifungo cha maisha aitwaye Larry Hoover gerezani. Hii hapa ni SNS Mini Man.